Kitabu cha Isaya ile 66 mstari ule wa 10 hadi mstari wa 14.
Kwa si kila busu unalopigwa ukategemea ina amani ndani, ukategemea ina heri ndani. Ujue wengine ni wale wakina Yuda. Uone mtu akuja kukamata, lakini katika ulimwengu wa roho anakamatika, kwa sababu amekuja kukupa ishara. Ameshawaambia katika ulimwengu wa roho, mtakayempiga busu ndio huyo, mkamateni. Kwa hiyo tunakamatwa pasipo kujijua, lakini umeshakamatika. Unaona mambo yanakuendea vibaya, ni busu la yule alikupa Mwaisaka. Mimi mbona niko hivi? Sikuwa hivi, mambo yangu mbona yameniendea vibaya? Kumbuka busu aliyokupiga Mwaisaka kule mlikokutana. Akasema rafiki yangu, tulipotezana siku nyingi. Busu zingine si za kweli, zimebeba mauti, zimebeba uasi. Kwa hiyo shetani naye anatumia busu kukusaliti wewe ili apate kukuangamiza vizuri. Mitego mingi ya shetani iko kwa wale wajasiriamali. Wajasiriamali wanabebwa sana na busu la shetani. Siku za ibada zile wateja ndio wengi kwenye banda lako. Hodi, hodi. Nipimie hiyo, nataka kula leo chapati. Nipimie, nipimie, nipimie. Unaona? Vibukubuku vinazidi kuingia. Muda ngoja kwanza. Kila ukisema ngoja nikaoge, buku tano zinaingia. Nipimie maharage, nipimie sukari, nipimie hiki. Wateja wengi kweli. Hilo ni busu la shetani. Hiyo kupima vibukubuku vinakuja kibandani kwako, hilo busu la shetani. Lengo nini? Uanguke kiroho, akumalizie pale pale. Au mlingane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anatupiga busu la kukuonyesha kama anakupenda, kumbe hakupendi. Ila tu anataka uingie kwenye 18 yake akuangamizie hapo. Ni hatari sana. Tujue hila za shetani. Maisha tunayoishi tuko kwenye vita, lakini nasema vita yetu sisi si ya mwili na nyama. Ni vita yetu sisi ni ya kiroho. Kwa hiyo lazima kila kitu tunachotendewa kitafakari kwanza kiroho, kinyume chake ni nini? Kinyume chake ni nini hiki? Ananipenda, nakupenda kwa busu. Yuda naye alimuonyesha Yesu anampenda hivyo hivyo. Tena anampenda sana. Tena ni mwanafunzi. Alafu akapewa Yesu naye alikuwa na mtego. Anajua kabisa huyu tangu mwanzo. Alafu akampa mkoba wa hela. Ndio mwazina mkuu. Kumbe ndio amemuuza. Ana nyekundu tatu mfukoni. Ndio amemuuza tayari. Wapendwa, si kila busu unalopigwa na rafiki yako, unalopigwa na ndugu yako, anasema busu takatifu. Tena sema imeandikwa. Imeandikwa. Tena kwambia mbona nipiga busu? Imeandikwa. Na kweli si imeandikwa. Lakini je, alisema busu takatifu, hili ulionipiga ni takatifu? Muulize, busu hili unalonipiga ni takatifu? Kwa sababu alisema tusalimiane sio kweli kwa busu, lakini amesema busu takatifu. Ya kwako ina utakatifu. Unakwamisha mambo yako kwa sababu ya busu, umeshasalitiwa. Kusalitiwa ni rahisi tu, ni wivu. Kitu chote kinaanzia kwenye wivu. Mtu akikuonea wivu anatengeneza chuki. Akitengeneza chuki, hapo anaenda kuzungumza kwa mtaalamu, sijui fundi. Huko nasema nimesikia fundi, nasema fundi. Huko mkoani tulikuwa tunatumia mtaalamu, twende kwa mtaalamu, yuko Bagamoyo. Lakini huko nasema fundi. Twende kwa fundi. Nini tuzimishe nyota ya huyu? Msaliti. Alafu tunamwita Rabi. Salamu Rabi. Kumbe umebeba usaliti ndani yako. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kila mmoja wetu ajichunguze.
Je, mimi ni Yuda? Ni Yuda mimi? Je, mimi busu yangu ni takatifu? Je, nina maisha yangu haya hayamsaliti Yesu Kristo? Kila mtu si anayajua maisha yake anayoyaishi. Ni wakati wako ya kuyachunguza maisha anayoishi yanampendeza Mungu au namsaliti. Kama unamsaliti, nimeshasema ni wakati wako wa kutubu. Ukishayachunguza maisha yako kwamba maisha haya yanamsaliti Yesu Kristo, nafasi iko wazi. Njoo utubu ili usije ukapasuka matumbo, ili usije ukaikosa mbingu, ili usije ukawa msindikizaji tu. Yupo anayeona ndani. Utatuvalia suti nzuri, utaimba vizuri, utahubiri vizuri. Hapa nje tukikutazama tunajua kweli tuna mtumishi, lakini yule aonaye ndani ndio huyo tutaweza kusimama mbele yake, ndio huyo tutakasema mimi, mbona walikuwa wananipigia sana makofi baba? Baba, mbona kule walikuwa wananipigia makofi kwamba mimi najua? Sikukujua na sikujua. Wanadamu watapiga makofi, lakini Mungu amekunja uso. Sasa hicho ndicho tunachotaka. Tunataka sisi Mungu apige makofi kwamba kule nina jembe, kule nina jembe linafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tusiwe na busu la kumsaliti Yesu Kristo. Busu letu liwe takatifu kwa watu wote. Tuondoe usaliti, tuondoe mafarakano, tuondoe kutengana. Mungu anapenda tuwe wamoja. Kazi inaenda kwa umoja. Sasa Waswahili sema umoja ni nguvu. Anasema kwamba umoja wote ndio unatengeneza nguvu. Kwa hiyo tutengeneze umoja mahali hapa, tuwe kanisa lenye nguvu ili tuweze kuvamia ulimwengu. Ulimwengu si tuvamie. Mungu awabariki sana. Amen.
Wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashuhuri. Neno hili nikamtumikia Mungu kama mchungaji, nikamtumikia Mungu kama kiongozi wa kanisa, nikamtumikia Mungu kama mama mwenyekiti, nikamtumikia Mungu kama mwenyekiti wa vijana, nikamtumikia Mungu kama mwana Warriors mpeleka ujumbe kwa nyimbo za Injili, nikamtumikia Mungu kama kiongozi katika idara. Alafu siku moja mlangoni naenda nikaingie kwenye mji mtakatifu, aniambie sikujui, toka. Naogopa sana, naogopa mno. Nawaza juu ya neno hili, kuna uwezekano kweli kabisa nimekuwa mwelevu mbele za watu, nimekuwa mzuri kwa sadaka, nimekuwa mtu mzuri kwa unyenyekevu, lakini moyoni nikawa msaliti. Yuda anambusu Yesu, mtumishi anasema mfukoni ana kibunda cha hela. Hakuna aliyejua na hakuna anayeweza kujua Mwabwagilo yukoje, lakini ajuaye sirini analijua ya kwamba huyu ni bonge la msaliti mbaya kuzidi. Yawezekana hafai hata kusimama mbele za wanadamu. Na nikasema heri wakao kiti cha nyuma, maana Bwana atawaleta kiti cha mbele, kuliko tuliopelekwa mbele alafu baadaye tukarudishwa nyuma pasipo kujua. Natamani neno hili limguse mtu, limkumbushe mahali popote ambapo yeye amekwenda kinyume, akajikuta alitenda kumbe ni msaliti, akajikuta kwamba anatumika lakini kumbe ni msaliti, akajikuta ni kiongozi, nimekuwepo kama mvaa kola lakini ndani yangu ni msaliti, nimemburuta Yesu.
Nimemtangaza vibaya Yesu, nimesababisha watu washindwe kusimama vizuri ndani ya kanisa. Neno hili litupeleke kwenye kuomba tena, tuseme na Mungu kila mmoja alivyoguswa na neno, alivyoliona neno limeingiaje kwake, lilivyomtengeneza huyu Tarisha ameingiaje ndani ya moyo wake. Anamwambia nini sasa? Kwamba mwanangu, unajua sasa nimekuona, unajua mambo yote nilivyokuona. Kuna mambo mengi yawezekana nimekuja leo kwenye ibada, lakini sadaka nimeiacha nyumbani, nimebeba chenji. Bado ni usaliti wa namna nyingine ambayo Mungu ananijulisha kwamba kweli kabisa unabeba, unakuja na una Biblia kubwa, alafu una vitabu vyote vya kumbukumbu, lakini ndani yako ni msaliti. Sema na Mungu akwambie, sema na Mungu ajieleze ndani yako. Mwambie Mungu kuna mahali tumeshindwa kwenda kwa sababu ya Yuda aliyesimama katikati ya mioyo yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, acha niseme kwa sababu Mungu nimekuja kwako kwa unyenyekevu. Nahitaji nikwambie nimejitambua, nikwambie nimejielewa, nikwambie nimejitambua ya kwamba nimekukosa sana, nimekwenda kinyume zaidi ya kinyume, nimetenda dhambi mbele za uso wako Bwana, nimekukosea Bwana, nami nimekuwa Yuda wa siku ya leo, nimekuwa msaliti katikati ya kanisa lako, nimekutenda mabaya pasipo kujielewa, nimekukosea sana mfalme wa ajabu, nami naikuja kwako kwa kubwaga, nakuja kwako kwa toba.
Wewe Bwana, maisha yangu yanakusaliti wewe, maisha yangu yanakukaa wewe Bwana. Baba, nimekusaliti wewe Baba, nimekuja mbele zako mchana Bwana, najijua kwamba najijua
Baba, naomba toba, nisamehe mahali nilipokukosea, nikanena yasiyofaa, nikaenenda nisivyostahili.
nimekusaliti beba
Katika jina la Yesu nahitaji baraka zako zinirudie tena, rehema yako Bwana na ishuke, na rehema yako ishuke, ishuke juu ya wamama wa Majohe. Baba, rehema yako ishuke, ishuke juu ya watoto wa Majohe, rehema yako ishuke Bwana, usituache Yesu, usituache.
Na ndio maana kanisa lako Bwana walikuwa Bwana
Tumekusaliti kwa mambo mengi, lakini Baba usituache.
wakatapisha mioyo yao,
Tumekusaliti katika mambo ya kiroho Baba, usituache. Tumekusaliti kwa maneno Baba, usituache. Tumekusaliti kwa nia zetu Baba, usituache. Tumekukosea mara kwa mara Yesu, usituache. Tumekuwa Yuda siku zote, lakini Baba usituache. Nahitaji msaada wako. Onekana Bwana, onekana Yehova, onekana Roho Mtakatifu, onekana ukitenda Baba, turudie tena, turudie tena Bwana. Ndio maana milango yetu haionekani, ndio maana njia zetu zimefunga, ndio maana Baba tuone mwanga wa kwenda tunakuelekea, kwa sababu tumekuwa wasaliti, tumekukosea, tumekukosea kwa sadaka, tumekukosea kwa imani, tumekukosea kwa matendo, tumekukosea kwa maneno, tumekukosea kwa matendo, tumekukosea kwa njia tofauti, tumekukosea kwa kujua na kutokujua. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Roho Mtakatifu tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, Yesu tusamehe, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekutangaza mambo mabaya, tumekutangaza mambo mazito, tumekutangaza visivyo Baba kwa nafasi yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ujae Baba, tung'oe roho ya usaliti, tuondoe kwenye roho ya usaliti, tutoe kwenye mioyo ya usaliti, tuondoe kwenye kabila la Yuda, tutoke kwenye Uyuda, tuondoke kwenye Uyuda kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana upo, tupate kibali kipya nena yanayostahili mbele za uso wako katika jina la Yesu. Kando na kuondoa na kung'oa usaliti, toa usaliti Baba, ondoa usaliti kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na tuseme amen.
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 Amina. Tukae wapendwa, tukae. Ningetamani tunapokaa tuendelee kupiga makofi tena kwa mshukuru Mungu juu ya neno hili la leo. Asante, asante mtumishi wa Mungu.